Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, pamoja na meza kuu yote, itifaki tumeizingatia na sote tuliohudhuria katika hadhara hii, tumetakiwa tuzungumze chochote kuhusiana na mnasaba wa baraza letu la mwaka huu, kama unwani tulivyoisikia kuhusiana na nidhamu katika kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla sikuelezea hizo nidhamu gani pengine zinapendekezwa, tunahitajia kufahamu kwa nini tunasherehekea. Tukiweza kufahamu kwa nini tunasherehekea, ndiyo tutaweza kufahamu kwa wepesi namna gani tusherehekee. Kwa sababu tuna tatizo katika jamii zetu mpaka hii leo, kuna watu huko kusherehekea yenyewe kwenye hakutaki, mbali ya namna ya kusherehekea. Sasa tuelezane, na bila shaka umma unatusikia, vyombo vya habari vinatoa taarifa hizi mbali kabisa. Kwa nini Waislamu wameamua kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini kila ikifika Rabiul Awwal dunia nzima nyoyo za wapenzi wa Mtume zinatetemeka, wenye shauku ya kuonana na Mtume inazidi, sala za Mtume zinazidi, kuna miji na nchi mapambo yanazidi, watu wanakusanyika kwa wingi katika hadhara mbalimbali. Kwa nini? Haya yote yametokezea kutokana na ta'dhimu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani imemzungumzia sana Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Wako wanavyuoni rahimahumullah wamesema nusu nzima ya Qur'ani anazungumzwa Mtume. Wengine wamesema thuluthi ya Qur'ani anazungumzwa Mtume. Wako wengine wamesema kila aya ukiisoma anazungumzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu umahiri wa kila mmoja namna anavyotafsiri kwa namna alivyokadiriwa na Mwenyezi Mungu. Na yote yanawezekana kwa sababu Qur'ani ndio ilikuwa Mtume anavyotembea, kama alivyoulizwa Bibi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa tupe habari za tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana alquranu yamshi, ilikuwa ni sawa sawa na kuiona Qur'ani inatembea, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kumtukuza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, nini hukumu yake katika sheria, ili hata wale wanaopinga wasije wakapinga kumtukuza Mtume, kwa sababu kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri iliyokuja ndani ya Qur'ani, haina ta'wil. Mwenyezi Mungu aliposema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad kuwa shahidi katika umma wako kwa kila jambo lao, wa mubashiran, mwenye kubashiria kheri, wa nadhiran, na ni mwonyaji katika kila maasi yanayofanywa, kwamba siku ya kiyama kuna adhabu. Litu'minu billahi, ili nyinyi Waislamu mupate kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu'azziruhu, na mumnusuru Mtume wa Mwenyezi Mungu, muwe naye kwa kila hali. Watuwaqiruhu, na mumheshimu na kumadhimisha. Watusabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabbih Mwenyezi Mungu kwa kusali na kumdhukuru asubuhi na mchana. Khilafu ipo nyingi katika aya, dhamiri zinarudi kwa nani, lakini hii ni moja katika tafsiri ya jumhuri wanavyuoni kwamba sisi Waislamu tumetakiwa tumnusuru Mtume wa Mwenyezi Mungu, tumetakiwa tumadhimishe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na atakayebisha hilo Uislamu wake una mashaka kwa ijma'i ya wanavyuoni, kwa sababu hakuna mwanachuoni hata mmoja tokea wakati wa masahaba mpaka leo aliyosema haifai kumaadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni hivyo kwamba kumuadhimisha Mtume ni wajibu, Tuulizane sisi wenyewe, hivi kweli mtume atajiadhimisha mwenyewe? Waliotakiwa muadhimishe mtume ni sisi au mtume katakiwa ajiadhimishe? Ni sisi tumambo tumuadhimishe mtume wetu. Baadhi ya mufassirina wengi sana wamesema maana watu waqiruhu, wamesema neno hili nataka niliseme kwa makusudi, ai watu adhimuhu, watu dhakhimuhu, mumuadhimishe na mumjaze hamira. Tadkhimu shay'i, kama bofu lile ukilipuliza umelifanya nini? Umelikuza, eh? Sasa mtume tumkuze sisi kadri tunavyoweza, ndivyo inavyotakiwa, ndio tadkhimu shay. Waarabu wakiwasifu wafalme wao na wa rais wao wasema fakhamatu rais, yani mheshimiwa rais anapaswa kufanya nini? Kutukuzwa kwa kila maneno mazuri. Sasa sisi tumetakiwa tumtukuze mtume zaidi sallallahu alayhi wasallam, ni wajibu kwetu sisi. Sasa wanachokisema baadhi ya watu kwamba mtume hakusoma maulidi, mtume hakufanya kile, hemu tuulizane, mtume katufundisha vipi tumuadhimishe? Hivi kweli inaingia akilini mtume atuambie mkitaka kuniadhimisha fanyeni hivi hivi hivi? Watutafutie hadithi. Hakuna sehemu tulioambiwa sisi vipi tumuadhimishe mtume. Kila ambacho kitahesabiwa katika kumuadhimisha mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tutakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumuadhimisha ni wajib. Aina ya namna kumuadhimisha tumeachiwa sisi maftuh Waislamu. Kwa sababu gani? Lao angelikuwa mtume katuambia niadhimisheni hivi tu, manake zama zote zitakazokuja hakuna ruhusa kumuadhimisha vingine isipokuwa vile tu, itakuwa hatukumuadhimisha mtume. Sasa hebu tuangalie masahaba na matabiina walimuadhimisha vipi mtume. Masahaba yako mengi, lakini wakati wetu finyu. Nataka nifahamishe kitu ambacho muhadithina ambao ndio waliotupokelea hadithi za mtume kuanzia matabiina, kiongozi wao Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra, Imam wa Madina. Wanavyuoni wote wamekubaliana kwa riwaya sahihi kwamba Imam Malik bin Anas alikuwa akitaka kuhadithia hadithi ya mtume, hadithi yoyote ile, innamal a'malu binniyati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lazima atawadhe, lazima akatawadhe. Watutafutie wapi mtume kabla hakusema lazima anatawadha? Watafute sahaba gani alikuwa kabla kuhadithia hadithi ya mtume alikuwa anafanya nini? Anatawadha. Hakuna. Na muhadithi na wote wamekubaliana kwamba hili ni jambo zuri, bali riwaya nyingine zimekuja alikuwa hakai katika msikiti wa Madina kuhadithia hadithi ya mtume mpaka ajitie manukato. Kapata wapi? Ta'dhimu rasul. Kwa maana hiyo kumuadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam, kila zama na kila watu watamuadhimisha kwa vile wanavyojipata wao na dhurufi zao na mazingira yao. Hapakuwa na haja ya kuweka maulidi wakati wa masahaba, hapakuwa na haja ya kuweka maulidi wakati wa matabiina. Wamemuadhimisha mtume kwa namna yao, wamepokea hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna dini, hakuna jamii walioweza kunukuu maneno ya mtume wao kama Waislamu, kwa kupokea hadithi zake pakawa na Bukhari, Muslim, Sunan Tirmidhi. Hii yote ni taadhimu rasul, hakuna jingine. Walikuwa anatoka mtu anakata masafa nchi kwa nchi anakwenda kutafuta hadithi moja, taadhimu rasul. Sasa walipokuja wanavyuoni katika zama za baadaye, wakahisi katika kumaadhimisha mtume ni kukusanyika kila Rabiul Awwal kumswalia kwa wingi, kutaja sira yake, kuelezana yaliyokuwa na zinazoambatana na sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam, kuamrishana mema na kukataza mabaya, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Taadhim rasul ni namna. Hapa leo Mheshimiwa Rais na ndugu Waislamu tumekusanyika, jambo hili halikuwepo wakati wa mtume, hapakuwa na baraza la Maulidi, lakini limezuliwa kwa sura taadhimu rasul. Na mwingine atakuja kusema mimi naanzisha kadha wa kadha, taadhimu rasul. Sasa kipimo cha kuadhimisha kiko wapi? Tutamsifu mtume ndani yake, tumsifu kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu anaridhia. Ni kupi huko?
Tusije tukamtia sura ya uungu kama manasara, kama alivyosema Imamu al-Busiri katika mashairi ambayo katika Burda amesema nini katika kumsifu mtume? Da madda'athu an-nasara fi nabiyihim, achana na wale manasara walivyomsifu mtume wao. Wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, mtume wewe ukitaka kumsifu msifu utakavyo kwa upeo wako, lakini tu usije ukafanya yale manasara waliomnasibishia Nabii Isa, kumuita mtoto wa Mungu au kumuita Mungu. Yaliyobakia msifu, huwezi kufikia ukomo wa sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Maana yake kama kuna tabia njema zimejaa katika chumba hiki, katika ukumbi huu, zote mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya huu ukumbi. La ala khuluqin adhim, wewe umezizidi zile tabia njema. Kwa hivyo wanavyuoni walipoweka majalis za maulidi, majalis za anashid, waliweka kwa lengo la kumuadhimisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake sasa chochote kitakachofanywa kinachokwenda kinyume na maamrisho ya mtume sallallahu alayhi wasallam itakuwa sio kumuadhimisha, itakuwa ni kumwaibisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Kusanyikeni, fanyeni mnavyotaka. Ikiwa mnachofanya Mungu hakiridhii na mtume wake, maana yake jambo hilo ni haramu. Watu wakiamua kumswalia mtume, Mwenyezi Mungu anaridhia mtume wake kuswaliwa. Mkiamua kutoa sadaka kwenye maulidi, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaridhia. Mkitoleana mawaidha, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaridhia. Tufanyeni. Lakini mkiamua kukusanyika wanaume na wanawake katika sura ilikuwa sio ya adabu, msifanye. Mkiamua kugawa chupa za ulevi katika maulidi, msifanye. Mkiamua ndani ya maulidi mkatengeneza michezo ya kamari, msifanye. Na ndivyo sasa hivi msiba tuliokuwa nao kwa wale wanaosoma maulidi ya madufu, hasa wanapiga dufu kama msondo. Wengine hupiga dufu utafikiria bongo flavor. Ikishakuwa unatoka kwenye misingi ya utamaduni wa dini yetu, umekwenda kwenye jalsa ile, ikitazamwa inakuwa sio tena maulidi, inakuwa ni dars, ni nini sijui majina yao wenyewe wanavyojua. Basi ushabadilisha jina la maulidi, itakuwa ile ni densi, itakuwa bongo flavor, itakuwa usifanye. Na wanawake wanapoamua kuinuka wakacheza na wanaume wapo wakakata viuno, haramu, msifanye. Hii ni kaida, hakuna haja mtu kutajua hadithi wala aya wala wanavyoni. Kaida iko wazi. Tunamuadhimisha mtume hapa tulipokaa sasa hivi tumemuadhimisha. Watu wamekaa kwa heshima, watu wamekaa kwa hijabu nzuri, kwa ihtiram. Lau kama atazuka mtu sasa hivi kikapigwa dufu hapa, wakazuka wanawake huko kwanza kukata viuno mbele, jambo zima tushalitia kwa dosari, kwa sababu ya haramu tuliyoitenda ndani yake. Taadhimi yetu imeingia dosari, tusifanye lile jambo. Lakini watu wakikusanyika kwa mapenzi, kwa kujuana, kwa furaha, wakamsifu mtume, wakasoma sira yake, wakamsalia mtume, wakatoa kasida, wakaamrishana mema na kukatazana mabaya, nani atakayesema haramu? Ta'dhimu rasul sallallahu alaihi wasallam. Na katika ta'dhimu rasul ni kufuata sunna zake. Kila alichokuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam tukifuate. Tujisifu sisi na sifa, tusifike na sifa ambazo mtume kaja nazo. Nyendo zetu ni zile nyendo ambazo mtume katuamrisha. Maneno yetu ni yale ambayo mtume katuamrisha. Fikra zetu tunapokaa tukafikiria mambo, tufikirie namna ambavyo mtume sisi katuamrisha. Kila jambo letu tulifanye kwa namna mtume alivyotaka, maana yake tumemaadhimisha mtume katika maisha yetu yote. Kwa hivyo kila mmoja amuadhimishe mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna Mwenyezi Mungu alivyomjalia, isipokuwa asije akafanya la haramu. Ukifanya la haramu, taadhimi yako imeingia dosari. Acha hilo la dosari, bakia na ule usafi. Kwa hayo itakuwa nadhani nimezungumzia kwa ufupi kwa muda wakati tuliopewa namna gani tunatakiwa tumuadhimishe mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa misingi ya dini ya Kiislamu, kwa kuacha yaliyokuwa haramu na yasiyofaa katika dini yetu, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafaqana Allahu Ta'ala lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.